Mateso haya yatakwisha lini? Maana bomba za maji zimpita mita 100 tu kutoka hapa, na kijiji cha jirani hivi sasa kishapata maji, lakini kijijini kwetu mpaka leo maji hayajafika. Na tunaoteseka zaidi juu ya hili sie wanawake.
Ni kweli.
Ni kweli. Na mie ninachokiona hapa, bila ya kuandamana hakuna atakayesikia kilio chetu hiki.
Hapo kuzungumza.
Sawa. Samahani jamani. Mimi naitwa Dongo, ni mwandishi wa habari. Lakini naomba niulize kitu kimoja tu. Hivi kwenye hili tulishawahi kupeleka malalamiko yetu sehemu zinazohusika? Jibu ni hapana. Sasa mimi ni mwandishi wa habari wa gazeti la Maendeleo Endelevu. Kwanza nawasihi wanakijiji wenzangu kwenye hili tusije tukaandamana. Maana tukiandamana tutahatarisha amani ya kijiji chetu na hata nchi kwa ujumla. Na tutatoa mwanya kwa watu wenye nia mbaya kutumia fursa hii kufanya vurugu, wakati nia yetu sisi ni safi kabisa. Si nia yetu ni maji tu safi, au sivyo? Kwa hiyo naomba tena mie kama mwandishi wa habari nitatumia nafasi yangu kupeleka malalamiko yetu kwenye sehemu zinazohusika kuliko kuhamasishana kufanya maandamano. Hiyo itasababisha uchafuzi wa amani. Na kwa kutumia taaluma yangu naamini tatizo hili litapatiwa ufumbuzi muda si mrefu.
Ewe mwandishi wa habari, tumia nafasi yako ili kuikinga jamii yako na vurugu zinazoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Tumia kalamu yako kikamilifu kudumisha amani ya nchi yako. Kwa pamoja, tudumishe amani Zanzibar. Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.